Babu yetu Mzee Rashid Mkwachu amefariki majira ya saa 3 asubuhi ya leo, na baada ya hapo familia imekutana, tumepanga taratibu, na kubwa zaidi katika taratibu zilizozipanga ni kwamba kesho shughuli zitaanza hapa baada ya swala ya dhuhuri, kwa maana ya baada ya saa 7 ndio tutaanza visomo. Baada ya visomo vile tutaelekea makaburi ya Kisutu ambapo tutakwenda kumstiri babu yetu kwenye majira ya saa 10 kwa maana ya alasiri, ambapo tutamzika katika maeneo ambayo atakuwa karibu na ndugu zake. Ndivyo ambavyo tumepanga kwa kifupi.
Labda kwa ufupi, babu alikuwa anasumbuliwa na nini au nini chanzo cha kifo chake?
Babu kwa kifupi ni kwamba unajua babu yetu sisi ameishi muda mrefu, ameishi miaka zaidi ya 100. Ameishi miaka, maki unajua wakati mwingine kumbukumbu haziko sawa, lakini kwa waliomjua ameishi na kadirio kuanzia miaka 104 mpaka kuna miaka 107 hapa. Kwa hiyo ameishi muda mrefu. Kwa hiyo alikumbwa na shida zile za kizee. Alikuwa anapata sana sana ile kusikia kama moyo kidogo unasukuma damu taratibu, kwa maana ya low blood pressure, wakati mwingine anasema high blood pressure. Lakini pia babu amekuwa anasumbuliwa sana na kwa muda mrefu sana na tatizo kubwa la pia kukosa hata hamu ya kula. Lakini kwangu mimi naweza kusema kwa lugha ndogo tu kwamba matatizo mengi yaliokuwepo ni sababu ya uzee. Uzee nao na mwili kuchoka ndiyo sababu kubwa zaidi, lakini hakuna kubwa isipokuwa tu kwamba hapa mwishoni alianza kupata tatizo jingine, kwa mfano la moyo, wakati mwingine kushindwa kusukuma damu vizuri, ambalo limpelekea hata kupata ile wanasema cardiac arrest, ambayo ilisababisha mpaka baadaye madaktari wakaanza kuhangaika kuona jinsi gani wanaweza kusave maisha yake. Kwa hiyo kwa kifupi naweza kusema namna hiyo, lakini hatuna la kusema zaidi ya kwamba umri tu ulikuwa umefika, na umri wa uzee ukishafika, unajua tena tafutwa jambo tu, mara unaweza kupata kichomi, kifua kidogo, mafua, ikawa tabu kidogo, lakini ni umri tu.
Unaweza kuwa na kumbukumbu kwamba mko wajukuu wangapi au na wewe pia ni mjukuu wangapi kwa babu yako?
Kwa wajukuu, babu ameacha wajukuu wengi, sina kumbukumbu ya haraka haraka, lakini kwa maana wajukuu tunaweza kufika hata 40. Kwa sababu ameacha watoto wengi, ameacha familia kubwa na hadi vitukuu anavyo. Kwa hiyo naweza kusema kwa kifupi tu ni kwamba ameacha wajukuu wengi sana. Lakini ukiniambia haraka haraka kwa maana ya hesabu, sina hesabu kamili, lakini nafikiri kesho wakati tunasoma historia tutalieleza hili jambo kwa kifasaha zaidi, kwa sababu nafikiri historia inaandikwa, historia sio ile ya kufikirika kutoka kichwani. Kwa sababu tutaandika kila kitu, tutaeleza idadi ya wajukuu walioacha, tutaeleza idadi ya vitukuu alivyoviacha, na hata pia watu kumuelewa vizuri kwamba babu yetu pia alifanya nini katika maisha yake, yataelezwa kwa kinagobaga kesho.
Kwa ufupi, unaweza ukatuambia ni unakumbuka nini au unaelezea vipi maisha ya babu?
Babu ana historia ndefu. Unajua babu yetu sisi huyu alikuwa kwanza na tabia ya kupenda sana kupiga story. Yaani ilikuwa kwa kweli alikuwa tukimuona tu babu tunakwenda kumfuata, na unasikia zile stories za Gossage Cup. Alikuwa mtu anapenda sana mpira. Ukitaka kusikia habari za Sunderland alikuwa anapenda sana Simba babu yetu huyu, unajua. Kwa hiyo alikuwa na story nyingi sana, story za wale watu waliocheza mpira zamani, wakati yeye kwa kijana alivyowashuhudia, lakini pia pilika za maisha yake, kwa sababu yetu sisi amehangaika sana, wachia mbali kwa swala la kulima, lakini pia yeye alipendelea pia kufanya biashara enzi za uhai wake akiwa kijana mwenye nguvu. Kwa hiyo amehangaika na mambo mengi. Kwa hiyo wakati mwingine kwa tukikaa naye hivi tunasikiza story, na unajua wakati mwingine alikuwa na story nyingine za vijiweni zile, unajua mpaka kuna siku moja akapiga story, nakumbuka mdogo wangu mmoja akamwambia, babu ile leo hii kali. Yaani kwa maana tulikuwa wenyewe tunaamini kwanza kama kaongopa. Lakini ilikuwa ni mtu ambaye kwa kweli kwanza alitupenda kama wajukuu zake, lakini pili alikuwa naye pia ana enjoy kukaa na sisi. Alikuwa akija hivi akitukuta hatupo anatuita kwa majina kabisa, bwana fulani yuko wapi? Fulani yuko wapi? Basi mkifika pale anaanza kupiga story zake za kipindi chake, lakini pia kutuambia sisi. Na katika process ya mazungumzo pia naweza kukumbuka pia babu alikuwa ni mmoja wa washauri wazuri sana kwetu, kwa sababu na jambo ambalo kubwa ambalo naweza kusema babu alituachia sisi, aliwahi siku moja kutuambia, kwa mfano wakati mimi najiandaa na mtihani wa form 6, yeye babu alipata nafasi ya kuja Na unajua bahati mbaya nilipataga tatizo wakati nafanya mtihani form 6, nilikuwa naumwa pneumonia. Kwa hiyo sasa nikawa nafikiria yani nikawa kuna ushawishi kwamba niahirishe mwaka ili nisubiri mwakani. Mimi nikawa nakataa, lakini babu aliniambia kwamba mjukuu wangu, katika haya apima uangalie jambo gani zuri unaweza kulifanya. Unaweza ukasubiri mwakani ikawa heri kwako, lakini pia kwa hali yako ya ugonjwa pia unaweza kwenda kufanya mwaka huu afu usifanye vizuri, ukaja baadaye kujilaumu kama ambavyo tunajilaumu sisi ambao tukupata nafasi ya kusoma vizuri. Kwa hiyo kwangu mimi ile ni moja kumbukumbu ya maneno mazuri ya mtu ambaye alikuwa ananitakia heri mimi kama mjukuu wake, lakini pia ambaye alikuwa anatakia heri kuona vijana tunakwenda mbali zaidi. Kwa hiyo ukielezea katika maana ya kumbukumbu yako mambo mengi sana ambayo unaweza ukazungumzia, lakini kwa kifupi nielezee hayo.
Ukiwa wewe ndo mjukuu na ni msemaji wa familia, kitu gani ambacho hutokisahau kutoka kwa babu yako? Hiko ni special kwako wewe na hakiwezi kufanana na mjukuu mwingine.
Kitu ambacho kikubwa ambacho naweza kukumbuka mimi kwangu viko vingi, lakini ambacho naweza nikakumbuka kwa babu ni utayari wake wa kutoka mjini akarudi kijijini. Yaani hilo jambo hilo nalikumbuka sana kwa sababu hata wakati anaumwa, pamoja na kwamba wanasema ndio uzee, lakini hata wakati anaumwa ni akikaa siku moja, siku ya pili, jamani mimi nataka nirudi kwetu. Wakati mwingine sisi wengine tuko tunapata tabu, unajua pamoja na kwamba ni kwa babu yetu wa karibu, lakini tunapata tabu hata ilikuwa kwenda kule kijijini kwake kuambia babu mbona kuna masimba kuna nini, lakini nasema mimi kwangu kijijini kwangu. Lakini pia katika umri wake wa mwisho, jambo ambalo nalikumbuka zaidi ni jinsi ambavyo yeye aliamua kumrudia Mungu. Kwa sababu unajua kwenye maisha haya tunahangaika, lakini mwisho wa siku sisi sote ni wa Mungu na kwake mwisho wa siku tutarejea. Kwani babu yetu sisi aliamua kujenga msikiti kule kijijini, akawa anafanya ibada na wanakijiji wenzake. Kwa hiyo ni mtu ambaye kwa kweli tunasema kwamba alijiandaa kuondoka vizuri. Na ninaweza kusema kwamba katika jambo ambalo nitalikumbuka zaidi ni kwamba hata leo asubuhi nilipokwenda kumtazama hospitali akiwa amekwisha fariki, kwa maana sasa tuthibitishe kama kweli amefariki, na sisi kama familia tumuone, nimemuona kwa kweli ni mtu ambaye sura yake imejaa furaha. Imejaa furaha, mtu anatabasamu. Binafsi kwa kweli limenipa faraja sana, kwa sababu sisi ambao tumepata nafasi ya kusoma kidogo vyuoni, kujifunza dini nataka nini, mtu anapofariki alafu sura yake ikawa kama mtu ambaye alikuwa anafurahia kile kitendo cha yeye kufariki, manake huyo ni mtu ambaye alijiandaa na siku na kesho yake. Kwa hiyo na mimi namuomba Mwenyezi Mungu pia hata atakapomchukua anichukue kama alivyomchukua babu yangu, katika maana ya kumchukua akiwa mwenye sura ya furaha kwamba anakwenda kukutana na Mungu wake.
Lipi ambalo umejifunza kwenye maisha ya babu?
Babu yetu sisi alichojifunza kwanza ni kupenda wajukuu na wanaye. Yaani babu yetu sisi kama nilivyokuambia mwanzo, alikuwa akija nyumbani asipokuoneni anakuulizieni, na akikuoneni anataka muwe karibu naye, kupenda wajukuu wake. Lakini pia babu yetu sisi alipenda sana mambo ya hizo nasema social engagement, mambo ya kijamii zaidi, kukutana na watu kama hivi, kuangalia mpira. Ametuinspire sana sisi wengine, sababu nakumbuka hata zamani wakati nguvu bado anazo, kwenye miaka kama sikosei 2000 ya mwanzo, tumewahi kwenda naye hata uwanjani kutazama mpira, japo kwamba alipofika uwanjani akaanza kulalamika tu, anaona kwamba sasa mimi naona watu wanakimbia kimbia tu, sioni mpira. Tukaweza wewe leo huoni mpira, wakati enzi zako nyinyi wenyewe mlikuwa mnajifunga bandage kwenye miguu, mnacheza mirafu, viatu vimefungwa na screw, lakini siku hizi viatu vizuri vimefungwa zile njumu za plastiki, mambo mazuri. Basi tukawa nani, lakini ni mtu ambaye alikuwa na nani, kwa kweli ni mtu ambaye kwangu mimi nasema kwamba inspiration kubwa nilionayo zaidi kwake babu, naweza kusema ni kuhusiana na maisha binafsi, maisha ya kijamii. Kwa kweli hata kule Uyoyo nikwambie tu ni kwamba wameamua wale wanakijiji wenyewe walikuwa wanaishi naye kwamba watatafuta magari ili waje kushiriki mazishi. Na unapoona watu wanajitoa kuja kukusindikiza mpaka wanafika sehemu ya kujichangisha watu wapate magari, it means kwamba walikuwa wanafurahia uwepo wako au uwepo wako una mchango fulani katika maisha yao. Kwa hiyo kwangu mimi ni jambo zuri, ni jambo kubwa, ni jambo ambalo kwangu mimi naona ni linatufanya sisi tu ambao tumebaki kuwa hai tujifunze jambo fulani na kuona kwamba tuna kila sababu ya kuishi vizuri na mwisho wetu pia uwe mzuri kama ambavyo babu yetu ameondoka.
Na mazishi yatafanyikia wapi?
Mazishi yatafanyika katika makaburi ya Kisutu.
Kesho jioni saa 10, na shughuli za visomo zitafanyika hapa nyumbani, zitaanza baada ya swala tu dhuhuri, kwa maana baada ya saa 7 tutafanya kisomo hapa. Baada ya kumaliza kisomo hapa tutatoka hapa kuelekea makaburi ya Kisutu ambapo tutakwenda kumstiri babu yetu kwa majira ya saa 10 jioni kesho.
Asante sana kwa muda wako na pole sana kwa msiba.
Nakushukuru sana brother. Asante sana.
Sawa, asante pia.
Asante sana.
Naam, mtazamaji wa Global TV Online, kama ulivyosikia maneno kutoka kwa mjukuu wake, huyu ni Ridhiwani Kikwete, mjukuu wa babu, na leo babu ndio amefariki majira ya saa 3 asubuhi, na mengi ametueleza ikiwa pamoja na kutujuza kwamba shughuli na taratibu pia za msiba zinaendaje. Lakini pia kubwa zaidi ni kwamba ameyazungumza mambo mengi sana ambayo anayakumbuka kutoka kwa babu yake kipenzi ambaye kwa sasa hivi amekwisha tangulia mbele za haki. Kwa Waislamu tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna, lakini pia uongozi pamoja na wafanyakazi wote wa Global Publishers unawapa pole familia ya marehemu. Lakini pia tutajumuika bega kwa bega kuhakikisha kwamba tunawaletea taarifa zote, update zote zinazotokea katika msiba huu hapa ambao umetokea nyumbani kwa Mheshimiwa Rais Mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete. Na kama hivyo tumekwisha zungumza na mjukuu wake ambaye pia ndio msemaji wake. Mimi nikusihi tu kuendelea kuwa nasi Global TV Online, lakini pia kama hujajifuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii unaweza ukatufuata sasa hivi kupitia Facebook pamoja na Instagram /Global Publishers, lakini pia katika upande wa Twitter tunapatikana kama Global Habari. Mimi naitwa Juno Msongo nikishirikiana na mpiga picha wangu Amos, yeye ndo anasababisha hivi vyote. Endelea kuwa nasi.
Shule ya Msangani Sekondari yenye namba za usajili S1133
Ni shule ya bweni kwa wavulana na wasichana kidato cha kwanza mpaka sita. Ipo kata ya Msangani, Kibaha kwa Matias, mkoani Pwani, kilomita 6 kutoka barabara kuu Dar es Salaam Morogoro. Kwa sasa inawatangazia na kupokea wanafunzi wa kidato cha tano kwa mwaka wa masomo 2018 2019 kwa wale wenye sifa zinazokubalika.
ni katika kombinesheni au tahasusi za HGE, EGM, HGL, EKA na HGK. Shule ipo kwenye mazingira tulivu na rafiki kitaaluma, imezungukwa na uoto wa asili na ina uzio. Ina walimu wazuri wenye sifa na uzoefu wa kutosha. Ina viwanja vizuri vya michezo na vya kisasa, huduma bora za afya, chakula bora na cha kutosha, malezi mazuri ya kimwili na kiroho kwa watoto. Ada zetu ni nafuu kabisa, unalipa kwa awamu. Wahi sasa, fomu zinapatikana shuleni Msangani, Riki Hotel, Mnazi Mmoja, Dar es Salaam, Msimbazi Center, Dar es Salaam, Mwanza soko kuu, duka namba 27 na Palace Hotel Arusha.
Wote mnakaribishwa.
Msangani Secondary School, learn to excel.
Sasa Shabib Line Bus wamerahisisha huduma. Mfumo wa kukata tiketi kwa njia ya online ni rahisi sana. Chukua smartphone yako upande wa internet, kisha andika www.shabib.co.tz. Utakutana na sehemu hii, kisha utajaza taarifa zako, kisha utabofya search buses. Itakuletea muda na aina na daraja la basi, kisha itakuletea nauli za mabasi. Ukishachagua nauli, itakupeleka moja kwa moja kuchagua city, kisha utabofya proceed to booking, kisha utajaza taarifa zako, kisha utachagua malipo kwa njia ya Tigo Pesa. Karibu Shabib Bus Line.